Mimi kila siku naonewa, kila siku naonewa. Mwanangu anatesa, mjumbe nawe hekaheka, hao mateja wananikaba, wananiua. Sasa na maisha yafika sasa, nikumbuke wenzangu wa jeshini na mesa ngoja nifanye mazoezi.
Pumbavu. Naomba hicho kiatu mzee mwenzangu. Safi. Sasa kilichonileta hapa, huwa wanasemaga jino kwa jino, sijui nini kwa nini, utajua mwenyewe. Mi nimekuja kulipiza kisasi alichonifanyia mwanao. Yule binti anajifanya sijui anajiita Nunda, sijui Nunda. Ah, yule ni kiboko, sijui kasomea jeshi gani. Sasa ndo maana nikaja kulipiza kisasi kwako, na bado nitarudi tena kwa mara nyingine, mzee mwenzangu. Kwa heri.
Kweli hii hekaheka. Haya, nitakiwa na mwisho itakuwaje? Siku taja kunikata miguu hawa. Juzi wauni, leo huyu mzee. Siku tena nitakatwa miguu mimi nitakuwa kibubutu. Yote mwanangu. Ah. Haya, namwachia Mungu.
We mpaka lini nitakuwa nakufuatilia ueleweki, usomeki, ndo michezo gani? Hebu niambie leo kama unitaki leo ndo nifunge kabisa mstakabali nifate mambo yangu. Yaani unajua kuna muda nimeshindwa hata kufuatilia maisha yananishinda na kuwa nafuatilia mwanamke. Ni bora uniambie leo kama imeshindikana. Nikapike ugali wangu kisamvu nile miguu juu niingize hewa. Lakini mambo ya kufuatilia kitu kimoja, yaani nafuatilia sehemu niliyotoka zaidi ya mwezi mmoja, nafuatilia tu sehemu ambayo nilipotoka, si ujinga huo? Yaani nafuatilia sehemu ambayo ulipotoka zaidi ya mwezi ni ushamba. Sehemu yenyewe ni dhambi, nataka kuzini tu. Kwa hiyo kama ni dhambi niepushie, nisizini, uniambie niondoke. Mambo ya kubembelezana kisa matatizo hayo matatizo. Unasikia raundi moja ni mtu atembea hapa mpaka Kibaha. Maisha mchezo.
Basi mimi nishakukubalia.
Ah, umekubali? Umekubali kweli au kwa sababu nimelalamika?
Kweli.
Ah, basi twende ukaniue. Twende ukaniue. Maana huwezi kuko.
Wewe tuondoke.
Ah, sasa sikiza, mimi nilikuwa naongea naye mimi wewe. Wewe ngoja mimi mwenyewe wewe. Mimi mwenyewe.
Wewe.
Sikiza wewe.
Wewe.
Ah, wewe. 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 Jamani. Mwenye nguvu bwana, chukua mzigo huo.
Hata akiniana Juma na kitani kiskibao lawama kwa wazazi.
Sasa mjukuu wangu umefanyeje? Eh? Mbona mniangusha? Mshindwa kumchukua demu yule, mshindwa kumchukua mimi nimkabidhi. Mpaka mimi mnipa heka heka na nilikuwa napigwa mimi kule nimekimbia. Kwa ajili yako.
Yaani wewe mzee, labda useme ulivyoniunganisha na ule demu ukaenda ukampanga na ule mkubwa, kwa sababu mimi nimefika tu, yaani geti la kwangu papa ile nimuingize ndani. Kibora amefika na amefika amekaza, yaani pale yenyewe inabidi nijichanganye niseme oh, kuna mahali nampeleka sijui kwenye, lakini ile ilikuwa nimeshachoma sababu alishaanza kunipiga mitama. Wa mwanangu, mimi kuhusu familia yako ni bora nitafute demu mwingine, lakini kuhusu ile familia yako mimi hapana ise.
Mimi nitafanya mpango demu yule yule, lakini wewe ndio umeharibu. Mimi nimpiga makofi na maana nimpiga makofi kama mtoto mdogo. Baadaye nikaona huyu sasa ataja kuniumiza hapa, nikakimbia. Na yule akasema baba huyu ndio kafanya mambo hayo.
Ah, sasa wewe kama mtoto wako mwenyewe tu anakushinda, mimi nitamweza? Yaani wewe baba umemshindwa mpaka kaja mimi kunitimua kule. Ah, mimi kama mimi namwezea wapi? Sikiza, mimi nikwambie kuhusu watoto wako. Watachelewa kuolewa kwa sababu ya tabia za yule dadao. Yaani yule mtoto wako mkubwa, tabia zake zinafanya hata mdogo wake yule atakosa bwana. Sababu mimi kiukweli sio kwamba nilikuwa naenda kumchezea. Sawa, nilikuwa naenda kumchezea, lakini kama ningeelewa mapigo, ina maana yule mtoto wako mimi ningemchukua kabisa. Lakini kutokana na ushenzi wa dada yake, basi hadi mdogo wake atabakia kukaa nyumbani na kuwa mama wa nyumbani kama yeye alivyo mama wa nyumbani.
Wewe mtoto wa kiume umeshinda kukaza, unamwogopa demu, umeshinda kukaza. Wewe mtoto wa kiume nakuamini wewe jembe.
Wewe muogope. Ah, kama muogope twende sasa hivi kwako pale.
Basi mimi naenda. Basi wewe fanya chochote unavijua baadaye tu.
Wewe unasema muogope. Mtoto wako tu mwenyewe unamuogopa.
Basi bwana wewe, nishagaili.
Yaani mwanao unamuogopa, ila unataka sisi tusimuogope. Ni dagaa eh? Ni kisamvu hicho. Fatuma Selemani mchumba Abigali Athumani kisamvu. Unataka upore bajaji?
Shenzi nini? Yaani wewe nisakizia mtoto mdogo afu likubwa hilo hapo. Kibonge huyo, kibonge na pensi ya liva. Kibonge ko nyama, njoo chukua nyama.
Hata akiniana Juma na rangi ketani kiss kibao, lawama kwa wazazi na sifa zote.
Here, come on. Yeah. Nza jeshini Nyerere. Yeah. Ah, zangu hiyo. Yeah. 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 Ah! Ah, hizo jeshini hizo. Hapo tunda vitani na Nyerere. Nyerere mbele, mimi nyuma kamanda. Mimi nilikuwa naitwa kamanda chako au kamanda mzee Mimvi. Ah, kibadachi kibadachi. China china. Here.
Mshua ashaanza kuiva, kaona ile anaonewa,
Here, come on. Here, come on. Here. Yes, come on. Nzi jeshini hiyo. Hapo kipindi hicho.
sasa ameanza kuwa ngangari safi Mshua.
Msuguri nyuma, mimi katikati, mbele kuna Nyerere.
Bila sikubuguzwa nini, bora nikae banda zangu tu.
Hatari tunatisha. Ah, jamani ya. Ya. Ya ya. Ya. Hey. Hey. Ui. Come on. Ichas. Ah. Hatari. Ngoja nipumzie kwanza. Navuta pumzi. Wanasema je, vuta pumzi. Eh, navuta pumzi. Hii inatosha. Hapa sasa cha kwa kamanda. Ah. Hizi zangu mimi kwa piti mtakatifu tu. Nakata hadi miguu ya mwisho. Sasa china china. Come on.
Bwana mzee, mimi nakuja leo nimeamua nijishushe ndugu yangu.
Ndio.
Kwamba unisaidie kuongea na ule mtoto wako, ule mbabe mbabe ule. Hata tumpoze kwa sababu kuna muuni mwingine anasumbua, shaniibia simu zangu, shaniibia hela yangu. Na cha ajabu zaidi kaondoka na demu wangu ambaye mimi nilikuwa namfuatilia, yani kinaga ubaga. Kwa hiyo mimi naomba tuingiliane hapa sasa hivi, tusheane, yani hii mawazo au pesa tumpe yule mwanao akubali kushirikiana na mimi. Yani tumpe hela ili mradi amalize ule vifua. Wewe navaa viereni humu.
Anavabu kama ng'ombe enda machungani.
Kama ng'ombe shangingi, yani si bora ng'ombe shangingi shababi avaa humu. Sasa ile kwa sababu ile kulipiga naliogopa lirefu, taka ulipiga ngumi labda uishie za mbavu.
Sasa hii mkalie mbalimbali.
Yaani unajua ukae mbali, yani aweza ukiweza labda umnyee.
Eh.
Maana usema umpige ule mbali. Wewe nakaa mbali na mnyea maneno. Ule nampiga kwa maneno kama nani Samsoni alivyomwangusha Delila. Unajua si vitabu vinadanganya kwamba Delila sio alipigwa. Hamna, Samsoni alipiga maneno tu mle.
Sasa sikiliza mjukuu wangu. Ulitaka kuwa mkwangu lakini ndio umechemka. Mimi sasa hivi niko vizuri. Sasa hivi kamanda. Unajua sasa nafanya mazoezi.
Kwa hiyo wewe fresh.
Sasa hivi. Sasa hivi niko vizuri.
Basi mimi sasa sikiza, mimi naomba ukamshughulikie. Lina yani kama ng'ombe huyu jamaa.
Poa, mimi nitakupa ushirikiano, nitaambia mwanangu atakusaidia. Ondoa shaka. Sikakutekea demu wako.
Kamchukua.
Kamchukua kabisa. Ha! Mimi nitamwambia mwanangu, ondoa hofu. Nitaambia bwana wewe, kamsaidia yule kijana, kamchukulia demu wake.
Kwa sasa hivi hata mikono mwanao akijichanganya na mchana.
Ah, namwangusha. Niko vizuri, niko napiga. Ta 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 ta. Niko vizuri, nikipiga na kutekenya hapa.
Hebu tutesti.
Hiyo.
We.
Nipo vizuri.
Twende twende. Mpumbavu, acha.
Niache.
Acha ujinga we. Acha kucheza na mwili wa hela huo. Huu mwili unatakiwa uchezewe na ulimi wa mwanamke kitandani, sio ngumi.
Hatari sana. Sawa sawa.
Unaumwa ni?
Basi ondoa shaka.
Kwa nataka ngumi singeenda kuwa matumla huko.
Juzi mmoja kafa Zanzibar huko.
Ngumi moja, ngumi jiwe.
Ngumi moja chali. Hiyo nitakusaidia.
Kaomba. Kaenda kuomba maji, kaomba mavi.
Ona maneno mjukuu wangu wewe. Hatari zangu kwangu ningefurahi sana lakini ndio muoga, unaogopa kupigwa.
Sema mwanao analika bangi tu, analika.
Ni jamani, kaomba maji kapewa pombe, Juma amelewa, anapenda ugomvi sio mnyonge, kiboko masela. Koya Juma jicho huyo, Juma jicho kapaga.
Here, come on.
Poa mzee, umezimia?
Sijazimia.
Bana mwenyekiti, hivi wewe uko unafanya kazi gani hapa mtaani? Aliyakuwa sisi hatuishi kwa amani. Kuna kidudu mtu mmoja anatutesa maisha. Wewe upo tu unakula unashiba, ukienda unarudi, hujui mtaani kwako wananchi wanateseka namna gani.
Vipi, kuna nini kwani kijana?
Usijifanye hujui, kuna mtu mmoja anasumbua. Yeye anajiona ndo gugu maji, yeye ndo gogo zembe, yeye ndo kitonga, yeye ndo msongola, yani yeye ndo mbagala kuu, yani haeleweki. Tatizo mimi nisema kitu kama hicho inaweza kawa the same man same pede, mtu haeleweki. Piriton. Lakini wewe kama mwenyekiti umeshindwa kutumia mabavu yako kuhakikisha tunamnyamazisha. Umekaa tu sasa hivi, angalia, umevaa suruali, t-shirt, sijui ulikuwa umetoka baa. Mwenyekiti gani ambao uelewi formula za maisha ya hapa kijijini?
Lakini kijana, sasa inatakiwa unielezee ili nimjue huyo mtu ni nani. Maanake unaongea ongea tu mpaka sasa hivi bado sijakuelewa.
Huyo mtu unamjua, lakini sema tu unahitaji faida. Huyo mtu ni dada moja bigibigi hivi navaga mapenzi. Akitembea mdomoni mwake utazanishia tanuru linachomwa, yani muda wote kunatoka moshi. Kwa hiyo huyo dada mimi nataka akomeshwe, akomeshwe, ikiwezekana hata afukuzwe mtaa. Kwani lazima kuishi naye? Mbona unalazimisha wananchi waishi? Umekosa watu basi wazalishane, watu wazae ili tuwe wengi, tufukuze ile gugu maji. Gonga muhuri wa moto kabisa yani.
Nimekwambia uondoke hapo nje. Ondoka kabisa na nisikuone. Na nitakuitia mwizi sasa hivi. Uondoke kabla sijakuitia mwizi. Wewe ndo mkorofi mkorofi sana hapa mtaani wewe. Toka.
Sasa mzee, mbona umefunga mlango huko ndani? Njoo basi tuongee huko.
Hebu naomba unielewe ninachokwambia. Kwanza kuanzia leo mimi sio mwenyekiti tena. Nenda kwa mwenyekiti mwingine.
Wewe mwenyekiti umechanganya. Mtoka basi tujadili huyo mtu na mfukuzaji.
Tujadili kitu gani? Mimi nimekwambia uondoke. Nimekwambia hivi, mimi sio mwenyekiti tena. Hiyo kesi ipeleke kwa mwenyekiti mwingine, na naomba uondoke hapo nje sasa hivi kabla sijakuitia mwizi.
Mwenyekiti toka bana tuongee.
Hivi kijana, unielewi? Una masikio au hujafunzwa kwenu? Hebu tembea huko, umezidi mno na wewe nawe.
Sema haki ya Mungu, wewe sio mwenyekiti.
Ondoka, nimekwambia.
Ni rekodi. Umesema wewe sio nani? Ni rekodi.
Mimi sio mwenyekiti, kwani hujasikia?
Una bahati simu sijabeba. Umesema wewe sio?
Nakwambiaje? Kipi ambacho hujaelewa hapo sasa?
Kwa hiyo mwenyekiti nao unamuogopa yule dada.
Hey.
Oa. Dingi yako huyo hapo nimekuletea. Kaja kijiwe kule anaanza kuniletea maneno mengi, nimemtuliza kidogo. Baada ya muda ataamka.
Kwa mwanangu umemzingua faza au sio? Oya ujala.
Mwanangu, kashaondoka. Mwanangu umejiwa yule. Asirudi tena.
Faza.
Asubuhi tu Juma jicho yupo bwati, siombe umvuruge yeye. Juma tajali, Juma mia yusho.
Oya vipi? Mbona oya?
Oa we, ona nitakazia mtaani hapa, mimi ndo nimekuibia, si ndio?
Sawa, lakini ndugu yangu ulikuja lakini ukachukua 10,000 yangu au sio wewe?
10,000 yako ulinipa mwenyewe au mimi ndo nilikuibia?
Sikiliza sasa mimi nimesema kosa kwa nimeongea vibaya. Si umechukua kweli 10,000 yangu au ni uongo au kweli?
Nilichukua ulinipa?
Sawa, lakini ni yangu sio yangu. We,
Waona letea dharau, si ndio?
nauliza utatoa utoi?
Ah, mimi nitatoa.
Unatoa utoi?
Ah, okay baridi sasa nisikilize.
Oya, sikiliza bwana.
Nataka nikuulie hapa hapa.
Au si wewe bwana, sikiliza tuongee tena. Haya mambo yanaongeleka, si wanaume hapo, hakuna demo hapo. Hem, niachie tuyaongee basi.
Nikuchome na sigara.
Tunaongea mambo. Sikiza. Fair play yani tunaongea, yani kiroho safi baridi. Unajua nini?
Achaga dharau.
Sawa, lakini unajua haya mambo ujue yanaisha. Ujue tunaongea kama sisi wanaume. Yaani wanaume ujue, afu mpumbavu kama una.
Oa wewe.
5 6 3 3 4. Shikamoo mzee.
We nani hapa? Eh? We nani unakuja kwangu bila taarifa, afa sikufahamu?
Mzee, kuna mtu kanileta hapa na yeye ndio aliniambia nikae hapa. Kwa hiyo mimi ndo namsubiri huyo.
Mtu huyo nani? Jiangalie, nitakutia makofi, nitakutia mitama. Ha? Nitakuvunja vunja. Mimi sina wageni hapa nyumbani kwangu. Unaniangalia? Kufaka kitenga. Wewe nitakushuti.
Ah, basi mzee samahani.
Zamani sasa hivi. Shalapu wewe. Ngoja sasa niende ndani mtaka mandangu hapo utaondoka hapo. Pumbavu nini wewe? Wewe umekuja mimi sina taarifa ya mgeni, hapa sikufahamu. Mimi ni mwenyeji najulikana, mtauti najulikana. Mimi ndo mwenye mji huu. Wewe ngoja nimwite mwanangu ndani na mimi mwenyewe nakuja. Mwangalie.
Faza vipi? Vipi mbona unamkaripia karipia mgeni wangu?
Sasa simulikaje kaka kizembezembe.
Huyu ni mgeni wangu babu. Vipi?
Kwa sielewi, naona kakaa tu pale.
Faza vipi bwana wewe, michongo mingine wewe unaangalia, unatumia akili na wewe.
Barusi nimpige mitama. Libaki kidogo ningempiga mitama.
Au sio? Wewe tena huyo mitama.
Basi.
Ah? Sikiza Faza. Mimi najaribu kubadilika yani. Taratibu taratibu. Unaniona kwanza.
Nakuona leo umesuka.
Afu vipi mazoezi yako?
Mazoezi
Basi siku mbili tatu hizi sijakuona ukipiga mazoezi, ulianza vizuri Faza.
yale hivi.
Ah.
Ah, naendelea.
Au sio?
Naendelea.
Piga mazoezi, komaa.
Na mimi ni kamanda.
Mwanangu, choma ndani.
Ni kama wewe kamanda mwanangu.
Au sio? Tia uzito Faza. Ewa.
Kaniboa, unaita wauni mpaka nyumbani, unaita jamaa wa ustazi nyumbani. Alafu huyu jamaa sio ustazi huyu, anakuja kwa muuni. Inawezekana mwanangu atakuwa kabadilika ujue, hadi kasuka. Itakuwa mwanangu kabadilika huyu. Ustazi watambadilisha huyu. Mbadilishe mwanangu ustazi, ukibadilisha nitafurahi. Ah! Ustazi mwenyewe.
Ni mitoto ya Trojans dancer. Mimi Chibo Boy Juma Jicho. Asema nini? Anaipenda tabia yangu wewe. Nyumbani sasa nikiwa kuveta
Oya oya oya.
Mama.
Mshua vipi?
Nenda.
Mbona kwa spidi sana wewe?
Sina wai.
Subiri kwanza. Kwani vipi Faza? Vipi?
Ah, nilikuwa naenda uani.
Uani? Uko sawa? Ah, Faza. Yaani Faza sabuni, si sabuni hii Faza. Yaani Faza, mimi kila baada ya siku tatu unajua nanunua sabuni mzee wangu. Hiyo jau hiyo. Ah, mshua. Au uko unaenda nayo wapi?
Mwanangu, itabidi nikwambie tu. Sasa mimi ndani nakaa peke yangu. Niko na kufanya mambo yangu mwanangu chooni, niko nafanya kufanya mambo yangu, nimalize kuchooni. Sasa niko peke yangu, mwanangu, nitafanyeje mama?
Ah, oya mshua. Nisikilize bwana. Hii biashara sio. Kila baada ya siku mbili tatu sabuni inaisha hii. Kumbe ndio shughuli unaifanya. Wewe mzee changamka bwana. Mimi nakuona mjanja sana, nakuona bonge la mtu hivi afu unaniusha kichizi. Bwana nifelisha mzee. Changamka.
Basi mwanangu.
Changamka. Yaani unataka bi mkubwa kadanja.
Nitachangamka.
Upo upo tu. Sikiza. Huko mtaani kuna warembo kibao. Au mimi mwenyewe nikuletee?
Hamna. Naogopa ukileta ukamua kama mama yako. Au basi.
Za wapi? Za wapi?
Basi nitamleta.
Ushaanza.
Basi.
Ushaanza. Sikiza mzee wangu.
Tafuta dem leta hapa. Mimi mwenyewe nita appreciate kwamba ni bi mkubwa.
Sawa.
Ah, mambo ya sabuni unajiletea matatizo.
Nitaumia eh?
Unajiletea matatizo, utapata shida bwana mzee wangu. Wewe kamanda bwana.
Sawa mama.
Wewe umetoa mitoto mijembe kama sisi afu baadaye ile uje uve kizembe.
Hey, come on. Nilikuwa naogopa kuleta demu.
Ah, mna wewe leta.
Unaweza ukampiga mitama.
Leta. Mimi nimekuruhusu sasa kamanda yako, leta.
Nilete?
Tafuta leta.
Ndio mama.
Usirudie kutumia.
Sawa.
Unaenda kuoga au unaenda kufanya mambo yako?
Basi sendi tena, shaga hili.
Hauendi tena.
Eh, shaga hili.
Baridi mimi nasepa nayo.
Haya mama.
Kuanzia leo nitaficha sabuni mpaka pale utakapomleta.
Haya, ficha mama.
Eh.
Ah, mwanamke kanigumia. Si kanionaje sijui. Ah. Mama, lete nikatumie mara ya mwisho.
Kwanza nitakuzingua.
Wewe tulia.
Kaka, sina chochote. Sina chochote. Kaka, simu yangu chaja.
Unatembea na simu, unatembea na poni.
Oa babu. Wewe. Mbona kama hivyo rafiki yangu?
Wewe tulia. Wewe unatembea na atembea.
Wewe sio shamba kizamani ndugu yangu. Wewe muni. Wewe usila kizamani huo. Yaani wewe usila mavi. Unaona kaba mchana kuwepo unajitengeneza mazingira gani babu? Fanya kazi utafute chako kwa mkono wako mwenyewe. Acha kwa utakufa, umri sio wako. Wewe usila jao huo.
Poa. Nimekwambia tembea, mbona unaleta dharau?
Sikia. Wewe tamba lakini huwezi kunifanya chochote.
Naomba nifungue niende nyumbani. Umenitesa sana. Mimi nimelala hapa, wewe ndio unakuja asubuhi. Oya, oya. Mkweni na adabu basi na miili ya watu.
Hivi mwanangu ujue wewe umezingua. Tena umezingua kinazi yani mimi nakumind unajua. Afu wewe mwanangu, unajua kabisa faza yule pale nguvu hana. Eji go yule. Unaenda kumpa kazi za kimafia. Unataka afe.
Mimi mshu wako sijamtuma kupambana. Mshu wako nilimpa kazi akupe wewe. Yeye ndiye akasema ana nguvu. Sasa kama kaenda huko kapigwa, mimi nahusikaje? Alafu mimi nilitoa kazi tu, afu ile kazi ilikuwa natoa hela, si kwamba nilikuwa ni bure, na nilikuwa namwambia kuambie wewe.
Wewe ulimtuma aniambie mimi au si?
Nilimpa kazi akupe wewe baada ya kuona rasi yule nani Tolo haeleweki, hela zangu anakula, kwa hiyo ikabidi nikupe wewe kibarua. Mzee kazingua ise. Mimi ninapigwa kwa ajili ya yule mwana mimvi kweli.
Sikiza mwanangu. Mimi leo nakuacha. Na nakuacha sio kwamba nakuacha, nakuacha tu kwa makusudi. Muda mwingine zungumza na mimi mwenyewe, wewe unaniogopa mimi, unaniogopa vini? Vipi yani? Vipi unaniogopa? Njoo tuongee. Kasi mtoto wa kiume dadata kadem na kufungua. Wakati mwingine ukirudia ujinga uliofanya mwanangu,
Fungue kapteni, acha kuongea sana kapteni Maalim.
tamtafuta.
Fungua.
Tulia sasa, unanifundisha au unalazimisha nikuache?
Niache tu.
Wewe mjinga ni.
Mfalme, huna baya.
Inuka uko unaongea sana.
Ishi sana. Maalim.
Tembea.
Sasa sikiza, niendelea tu kunipiga, nimeridhika. Yaani mwili wangu ni wako leo, piga unavyoweza.
Unatembea utembei?
Sikiza, yani
Ona niendelee nitakukanda.
wewe unasemaje kwani? Unasemaje? Wewe si Zuchu tu mchumba, afu leo sikiza, leo na hamu ya mwanamke kinoma. Yaani leo bila kupata mwanamke mimi siwezi kufurahi yani.
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje kwani?
Wewe unasemaje?
Leo namtaka mwanamke yani mbele nyuma mbele, yani kama pe.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu wewe.
We babu vipi? Mbona unanikamata mkono?
Sasa ila kwako.
He, wewe unadondoshaje hela? Mimi nimekaa hapo afu mimi nina njaa kibao babu. Vipi wewe?
Una njaa?
Na njaa sana mimi.
Basi samani, kama una njaa hii itakuwa ya kwako.
Ehe.
Naomba tuzungumze kidogo hapo chini.
Achia mkono.
Nishakuachia.
Tuzungumze nini?
Ah, usiwe na papara, ni taratibu tu mazungumzo. Wewe mtoto wa kike, mimi mtu mzima na akili yangu. Naomba tutulie kidogo tuongee. Au unasemaje?
Sawa, tunakaa au tunasimama?
Utamu wenyewe tule naomba tule pause pale tukae.
Ongea haraka haraka maana naona muda. Twende na time.
Tukae chini. Sio vizuri. Samani binti. Bosi unataka hela?
Eh.
Sasa sikiza, kwangu mimi hela haina matatizo. Mimi nimetaka kukupenda. Na pale nyumbani niko peke yangu. Sio peke yangu, na watoto hao wawili na mimi mwenyewe. Sasa mimi sina mke. Mimi nataka uje pale wewe mke wangu. Mimi sipendi kona nyingi kama vijana.
Au sio?
Mimi mtu mzima najielewa. Mimi chochote unachotaka nitakupa. Wewe unasemaje binti? Alafu mimi napenda sana vitu vyeupe. Vitu vyeupe mimi napenda sana. Tena nitagharamia kushinda hapo.
Au sio?
Hiyo ndogo. Mimi naitwa Mzee Chaku.
Eh?
Usijali wala nini. Na watoto wawili tu, afu wote wakubwa wanajielewa.
Basi fresh, kama vipi tumalizane tuondoke.
Fresh kweli? Sio ndio nyumbani tulongolongo. Mimi nataka mimi kutoka na kuoa moja kwa moja.
Kweli?
Mimi sitani. Mimi nataka mtu kuishi naye. Nimechoka kupika ugali peke yangu, nimechoka.
Hao watoto wako wa kike wa kiume?
Wa kike hana shida.
Fresh, tuondoke.
Basi haina noma. Nyanyuka. Ah, asante. Asante. Twende. Mama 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 mama. Twende mama. Huyu.
Kuiba na umalaya ndo mambo yake ye. Oh, Juma huyo.
Oya Juma jicho, Juma jicho kabaka. Oya Juma jicho, akili zake ziko sawa.
Moyo nyama so mifupa, maumivu meachoka, kukupenda sitochoka nilewe. Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Muni nikipenda wanapenda kweli, wanapenda.
Faza vipi?
Safi mwanangu.
Naona ile unaingia nyumbani kwa kunyatanyata, shida nini?
Hamna shida yote. Mwanangu, huyu ndo mama yako. Anakuja kuishi kwenye mjengo.
Ah, oi. Au sio? Ah, Faza unajua bwana.
Chombo hichi.
Ah, mama, mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari hiyo. Ah, amepoa.
Ah, asante.
Umepoa mama.
Mwanangu huyu. Huyu ndo wa kwanza, kuna wa pili hayupo, amesafiri kidogo.
Choma ndani bi mkubwa.
Ingia ndani. Pita.
Kukupenda sitochoka nilewe.
Ah. Hey. Faza umepoa.
Kitu hicho.
Umejua kuchagua.
Hatari eh?
Kidogo mambo cheupe. Smart.
Si unajua napenda vyeupe kama mama yako.
Sema sikiliza Faza njoo. Njoo kidogo.
Mimi nikipenda.
Unajiweza?
Ujiweza vipi sasa mwanangu?
Faza vipi? Kama hujiwezi niambie mimi nikuletee mchuzi wa pesa safi hapa chap kwa haraka.
Mimi niko vizuri kama Aziz Ki. Hatari.
Sio Faza umeshiba?
Nimeshiba, niko vizuri.
Ah, zigo lenyewe uloleta hilo mwenyewe umeliona.
Nakwambia kitu cha maana.
Kutoe jasho. Kama ujala useme nikuletee sembe chap kwa haraka.
Niko vizuri, naishi nalo ili naishi nalo. Ah, mwanangu we. Kumbe naona unajua vitu vizuri mwanangu.
Nimekuja hapa na machungu sana, yaani sio kidogo sana tu. Manake hapa nilipo, yani nimevurugwa, kichwa kimevurugika, sielewi hata nifanye nini.
Sasa mwenyekiti, mimi nikusaidieje?
Nakupa onyo, kama wewe ni mzazi, mwambie binti yako, nasisitiza tena kwa mara nyingine, umwambie binti yako kitakachomtokea mimi sipo.
Sikiza mwenyekiti. Wewe ndio mwenyekiti kwenye mtaa huu, tumekuchagua. Wewe unashinda kumkamata yule, ukamtia pingu ukampeleka ndani. Ina kushindaje? Aka tu ndio mwenyekiti wa mtaa hapa mtaani. Wewe ndio tunakuamini. Sio kumpeleka ndani ukamweke ndani, ah, jela. Wewe unashinda kumkamata kumpeleka jela yule. Mtoto wa kike. Hasumbui. Yeye kama yeye. Eh? Mimi namweza lakini namwachia tu. Wewe unashindwaje kitu mtu wa serikali? Tumekuchagua tusaidie hapa. Mtoto mdogo tu yule wa 2000. Unachemka mwenyekiti. Mwenyekiti mbona unaniangusha? Unaleti down. Mwenyekiti vipi? My God. Eh? Why?
Yaani wewe unazungumza hivyo kwa sababu mwanao unamjua vizuri sana. Nimekwambia katoka kunipiga hapa, katoka kumpiga mtu mwingine tena. Wewe mimi nimkamate nimpige pingu, nimuweke ndani. Wewe unaona inawezekana hilo kweli? Eh? Jitu lenyewe babe babe lile mimi hata silielewi elewi.
Mimi namkamataje yule? Mimi sio mwenyekiti. Nimejivua na watu wote, sitaki wanichague kwa mara nyingine. Hii kazi ishakuwa ni chungu kwangu, imekuwa ni ya moto mno. Eh? Sina amani. Eh? Kwa nini? Sitaki tena. Huko sijui jela, sijui wapi huko. Wewe mwenyewe ndo utajua wewe na binti yako unafanyaje. Kama utamuitia watu waje wamkamata wampeleke huko, sijui wamfanye nini.
Haya, huyu hapo, huyu hapo.
Utajua wewe.
Mwenyekiti mwoga, ai, toba ya mama. Eh?
Ah, chura. Yaani toka siku ile leo ndo nakutana na wewe. Umeshasagamuliwa huko. Eh? Ashachezea. Eh, leo ndo anakuruhusu uondoke. Ila mmependana, yule naye ana vipini na wewe una vipini. Hamjavisahau guest kweli.
Sana kuhusu.
Sasa nimemwona naye cha kwake kavaa puani kama ng'ombe dume, wale ng'ombe ambao wanaanisiwa wale. Mabepari wanaitwa. Makuli.
Kwa hiyo
Unampa muuni kabisa yani. Yaani unaacha watu tunaojitambua, watu invisible, unachukua muuni mvuta bangi. Sasa wewe hata mkioana kweli kuna ndoa hapo? Yule leo jela, yani ule wiki jela wiki nyumbani. Mtatoboa kweli? Kila siku mtoto anauliza baba yuko wapi, baba yuko Segerea. Hayo maisha ujinga. Umefaidi, si ndio?
umemaliza kuongea?
Umeona ukinipa mimi nitafaidi, nitazeeka au umeona nitakuwa nini? Mimi niko hivi hivi, umeninyima niko hivi hivi, ukinipa niko hivi hivi. Na sikulazimishi, ukitaka unipe, usitake uache. Sio rahisi, kwanza sio lazima kwanza. Eh? Kwani tumeumbwa kuna zawadi ya kufanya mapenzi kwamba ukifa utazawadiwa sijui kitanda.
Utajua mwenyewe.
Eh?
Utajua mwenyewe.
Umefaidi, si ndio?
Ndio.
Shatoka bana, usinichanganye.
Wewe vipi?
Tembeaje na wauni bwana, toka hapa.
Sawa natembea na wewe na kuhusu nini?
Wewe inakuhusu nini kwani?
Nikuulize na kuhusu nini? Wewe ndio inakuuma.
Nikuulize wewe. Nikuulize wewe, toka hapa.
Inakuuma babu kutembea na wewe na kuhusu nini?
Wewe inakuuma mimi kutembea na muuni bwana, inakuuma. Ah, kumbe wewe. Wewe ndio inakuuma.
Wewe ndio inakuuma kwa sababu mimi sijakuongelesha ndio umenianzisha mwenyewe.
Eh. Kwani nani amekuongelesha?
Utajua mwenyewe.
Toka basi, nimekuita hapa. Toka basi.
Muone nywele zako, nywele mbaya.
Wewe mimi kutembea na muuni inakuhusu nini? Hata kama muuni si wa kwangu. Ah, kumbe ni. Alafu najichanganya najipa mimi. Hata kama unatembea na muuni sasa wewe inakuhusu nini? Kama unatembea na muuni umeamua kumpa, si wewe inakuhusu nini?
Mwanangu, mwanangu Sekela. Naomba unisamee. Naomba unifungue hapa tuje kulimaliza mwanangu chini. Mimi umri ushaenda, nishachoka hapa juu juu natetemeka ujue. Miguu ina nguvu. Ujue mimi nimestaafu jeshi muda mrefu. Ah, mama, naomba unisaidie mwanangu, naomba unisaidie. Mimi nimechoka hapa mwanangu. Mbona unanitesa hivi? Oh, nakuelewa mwanangu.
Sure. Unajua umezingua.
Sasa nimezingua vipi mwanangu?
Unajua umezingua. Umeyumba kichizi. Wewe faza, haiwezekani mimi natafuta masotojo huko nakuletea unakula, afu leo unanizunguka. Unanigeukaje mimi mwanao? Ah, mshikaji wangu umezingua sana, mimi kwa nakuona jembe afu kumbe mieyusho ile mbaya.
Mwanangu mimi simu ya usho, mjumbe tukatokea hapa kajikaja kujipendekeza hapa mjumbe mwanangu. Naomba unisamee unifungue mimi joto nishachoka, nishachoka.
Kwa hiyo mkaniletea pigo zile niende nikae kwa jela.
Umri ushaenda.
Mimi nikae kwa jela faza.
Amna mwanangu. Afa ujue mimi baba yako, hakuna babako mwingine zaidi ya mie. Mimi ndo baba yako. Mimi nakukubali kamanda, nakukubali.
Jela.
Naomba unifungue, nishachoka hapa juu, nishachoka. Mimi nishazeeka, umri ushaenda mama, umri ushaenda huu. Nani jonti zote zimeisha, jonti zote zimekorogoka hapa.
Baba.
Mama.
Faza.
Mama.
Mimi nakukubali kijana.
Ndio mwanangu, nanikubali. Njoo unifungue mwanangu.
Ila hapo sikuachi. Utakaa kuanzia sasa hivi hii ngoma mpaka jioni. Sasa hizi ndio kwanza asubuhi, hata la utosi halijafika.
Ah, mama.
Na mimi hapa ndo shamaliza hapa, sisikii cha mwazini wala cha mradi swala. Daruka na wewe kwanza sasa hizi mpaka jioni. Nikikuta fala yote kakufungulia bila ruka naye.
Unasema kweli mwanangu?
Wote wawili tanyosha.
Unasema kweli?
Nikamwambia faza utakaa hapa kwanza. Sitalii ujue mimi sichekeshi.
Basi.
Ujue mimi sichekeshi.
Ndio uchekeshe mwanangu.
Habari ndio hiyo. Wewe vumilia. Kwanza sasa hizi ndo kwanza asubuhi mpaka jioni. La utosi alijafika bado. Jioni kiza kinaingia ndo nakuja kushusha. Nakuja kushusha mwenyewe.
Ah, mama. Utaniua. Ah. Mamako angekuwa mzima angekuja kuniokoa hapa. Wewe mwanangu wewe. Ah, mama we toba. Ah. Watoto wauni wana balaa hawa. Ukizaa muuni shida, mtoto akiwavuta bange shida. Ukizaa mtoto kiume akiwa shoga shoga, basi balaa tupu, sio upate mtoto gani hapa duniani. Ah, Mimi huyu akipita mtu ana ng'ombe. Naomba njoo tubadilishane na mwanangu, nipe ng'ombe nile nyama. Ah. Mama wewe toba. Mama Malapa Shaibu nateseka mie huku.
Hivi baby, unajua jinsi gani nilivyokuwa nakupenda? Alafu sijui kwa nini umeamua kuniacha. Hivi mimi na kasoro gani?
Sitaki mazoea na wewe, unielewe, mimi sikutaki.
Sasa inakuwaje wewe unitaki? Kwani mimi na kasoro gani? Hebu niangalie jinsi nilivyo. Mimi na tofauti gani? Mbona kila kitu ulichokuwa unataka mimi nimekupa? Kila kitu. Eh? Kwa nini hutaki kunielewa?
Hebu naomba unielewe basi. Naomba unielewe, mimi sikutaki. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Maana unielewi.
Mimi mambo, subiri kwanza, ngoja kwanza.
Niache, hebu niache.
Baby.
Ulinidanganya
Ani?
kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu, wewe una roho gani? We mubaya.
Oya Juma jicho huyo, Juma jicho kapaga. Oya Juma jicho huyo, akili zake hazipo sawa. Hey, it's me. Ha, ni mimi huyo.
Tulia basi basi mwenyekiti tulia eh.
Nimetulia mama, nimetulia.
Wewe si usema unanielewa.
Ndio mimi nakuelewa, nakupenda na mpaka sasa hivi bado nakupenda.
Kausha sasa. Mimi na rosto hapa.
Sasa mbona tunasachiana tena mama?
Tulia babu, shida nini?
Mwanamke haruhusiwi kusachi kwenye mifuko ya mwanaume.
Oe, kausha.
Basi mama. Nimekoma mie. Mapenzi haya yana shida haya.
Nisikilize baba sasa nikwambie. Mimi mpunga nasepa nao hautoshi.
Basi niachie hata 2000 tu ya.
Asikilize sasa, kausha.
Haya.
Nasepa na huu mpunga hautoshi. Baadaye niletee mpunga mwingine, usipoleta hiki kiswaswadu mimi nakipiga bei tena bei ya hasara nikavute ganja. Kausha.
Sasa nitashindwa kuongea hata na mama mkwe.
Oe.
Basi nenda.
Oe.
Haya basi. Haya. Saa ngapi sasa nije?
Hii miguu kama naifahamu. Mbona nyeusi? Swali nipiga mitama siku ile huyu. Kaleta kumwona ndo yeye. Ndo yeye, ndo yeye, ndo yeye. Ndo yeye mweusi, ndo huyo kama mpingo. Yeye!
Wewe mzee.
Toka hapa! We mweu nini? Wewe una wazazi kama mimi? Wataka kuja kunipiga tena mara ya pili? Mwangalie mweusi kama mpingo, mwangalie migoko yake. Ndio maana nikakujalia wewe, ndio maana mweusi kwa familia yenu wewe ndio mweusi.
Wewe mzee toka nje bwana, mimi sijalia hilo.
Sitoki! Sitoki! Wewe una wazazi wewe? Unataka kuja kuniosha tena? Mweusi kama mafuta bunduki.
Wewe mzee, mimi sijakufuata wewe, nimemfuata mwanao.
Mwangalie vipindi vyake kama ng'ombe.
Ah, baridi.
Baridi barafu kwenda wewe muhuni wewe. Pumbavu wewe. Mweu nini wewe? Pumbavu. Toka! Mbwa wewe kasoro mkia, nyang'au. We! Nitaka niumize. We mweu nini? Wewe nipige mtama siku nimeumia watu kama we. Toka hapa. Njoo, mimi sikogopi njoo. Njoo nikufumue, njoo nikupige mitama. Kula leki wewe. Mwandazimu mbwa kasoro mkia wewe. Njoo kute migumi, kasi kute migumi na kuweka kwa Yanga hapa. Na kuminyinya. Unafanya hivyo nakata viuno. Hey, kama hey, hey.
Vipi mshua?
Kumbe familia.
Duli Kibodi.